Kichwa chetu cha somo kinasema hivi: USIMWACHE MUNGU KWASABABU YA MAJARIBU UNAYOPITIA.
Umutwe w'ijambo uvuga uku: Ntureke Imana kubw'ibibazo uriko uracamwo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
USIMWACHE MUNGU KWASABABU YA MAJARIBU UNAYOPITIA.
Ntureke Imana kubw'ibibazo uriko uracamwo.
USIMWACHE Yesu KWASABABU YA MAJARIBU UNAYOPITANA NAYO.
Ntureke Yesu kubw'ibibazo uriko urahura navyo.
Tunainga mbili, tuko tunafundishwa kwa sababu ya kutoka katika utoto na kukua mtu mzima.
Turiko turigishwa kubwo kuva mu bwana uja mu gukura.
Mtoto ndiye anakimbiaka majaribu, mtoto ndiye anakimbiaka vita, lakini aliyekomaa kiroho anaelewa kwamba majaribu ni mtaji wa kunisafirisha katika safari ya kwenda mbingu.
Umwana niwe ahunga ibibazo. Umwana niwe ahunga intambara. Ariko uwakuze mu mpwemu atahura yuko ibigeragezo ari umutahe wo kumushikana mu nzira ijana mu ijuru.
Aliyekomaa kiroho anaelewa kwamba majaribu ni chakula changu cha safari ya kwenda mbingu.
Uwakuze mu mpwemu atahura yuko ibigeragezo ni imfungwa ziwe zo zimushikana mu ngendo ija mu ijuru.
Kama unaamini sema amen.
Nimba uvyizera avuga amen.
Kama unaamini sema amen.
Uvyizera avuga amen.
Tunakwenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Ayubu.
Twuguruye Bibiliya zacu mu gitabo cya Yobu.
Kwa kuheshimu neno tusimame.
Twubaha ijambo duhaguruke.
Kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza
Yobu igice cya mbere
mstari wake wa 8 hadi 12.
umurongo w'umunani gushika kuri 12.
Kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wake wa 8 hadi 12.
Yobu igice cya mbere umurongo w'umunani gushika kuri 12.
Watoto wa Adonai, tunaheshimu neno kwa muda wa kulisikia. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Uhoraho abaza Satani, mbega
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
witegereje umusavyi wanje Yobu,
Kwa kuwa hapana mmoja kama yeye duniani,
yuko atawuhwanye nawe mw'isi,
mtu mkamilifu,
ari umuntu atunganye, w'umugororotsi,
mtu mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
anyubaha, Akitandukanya n'ikibi.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure?
Maze Satani yishura Uhoraho ati, mbega ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Ntiwamuzitiriye uruzitiro uruhande
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
bo n'inzu yiwe n'ivyo atunze?
Kazi za mikono yake umezibariki,
Wahezagiye igikorwa cy'amaboko yiwe,
na mali yake imeongezeka katika nchi.
kandi itunga ryiwe ryagwiriye mu gihugu.
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo,
Ariko fa gutuma ukuboko kwawe wubike ibyo afise vyose,
naye atakufuru mbele za uso wako.
urabe ko atazokugororotako imbona nkubone.
Bwana akamwambia Shetani,
Uhoraho yishura Satani
tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako,
atehe ibyo afise vyose biri mu kuboko kwawe,
lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
ariko we ku mutumba wiwe ntuzumukoreko.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Nuko Satani aca arasohoka ava imbere y'Uhoraho.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
USIMUACHE MUNGU KWASABABU YA MAJARIBU.
Ntureke Imana kubw'ibigeragezo.
USIMUACHE Kristo kwa sababu unapitia majaribu.
Ntureke Kristo kuko uri kuca mu bigeragezo.
Usitupe huduma kwa sababu unakutana na majaribu.
Ntutibango kuko uri kuhura n'ibigeragezo.
Acha niseme, usiache Adonai kwa sababu unakutana na majaribu.
Reka mvuge, ntureke Adonayi kuko uri kurahura n'ibigeragezo.
Hello. Waliookoka tupo, wanaokwenda mbinguni tupo.
Abakijijwe niyo turi, abaja mu ijuru niyo turi.
USIMUACHE Kristo kwa sababu ya majaribu.
Ntureke Kristo kubw'ibigeragezo.
Mwimbaji ndiye aliimba, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani, usinungunike ujaribiwapo, jua imani yako iko kwenye kipimo.
Umuririmbyi yaririmbye,
Utanipata tu.
Uraza kundonka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nataka amena yako inisaidie.
Ndashaka amena yawe imfashe.
Haleluya. Nataka amena yako inipandishe kiroho. Haleluya.
Ndashaka amena yawe induze mu mwemu.
Amena yako inipatie tena kupanda kingine kiwango.
Amena yawe ime kutuga mu rundi rugezo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ayubu alisifiwa na Mungu.
Ayubu yashimiwe n'Imana.
Ayubu Mungu alimujitapia mbele ya shetani.
Ayubu Imana yaramwishimiye imbere ya Satani.
Wakati shetani alikuwa akizunguka zunguka, Mungu anamuuliza, unatoka wapi?
Mu gihe Satani ariko arazunguruka, Imana iramubaza, uvuye hehe?
Eti niko nazunguka zunguka duniani.
Ndiko ndazunguruka zunguruka ngaha mw'isi.
Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Imana iramubaza, wabonye umusavyi wanje Yobu?
Nataka Mungu akujisifie asubuhi ya leo.
Ndashaka ko Imana ikwishimira muri kino gitondo.
Wewe ambaye unaokoka, ulimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, isiishie hapo tu.
Wewe wakijijwe, wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, ntibiherere ngaho gusa,
Fikia kiwango Mungu akujisifie.
shika mu rugero aho Imana ikwishimira, n'abarozi bakurondeye, Imana ivuge urya n'uwiwanje natakara.
Hata wachawi wakikutafuta, Mungu aseme ule ni wangu, hatapotea. Hata mafumu wakikutafuta, Mungu aseme ule ni wangu, hatapotea.
Naho mu bafumu bakurondera, Imana ivuge urya n'uwiwanje naza gutakara.
Hata ukipitia katika magonjwa, hata ukipitia katika njaa, na kutakia Mungu akujisifie, maana wewe ni wa thamani machoni pa Mungu.
Naho woca mu ndwara, naho woca mu nzara, ndashaka yuko Imana ikwishimira, kuko wewe uri uw'agaciro imbere y'Imana.
Uko jinsi ulivyo kwa sababu kuna anayekuzingira, kuna anayekuchunga, kuna anayekulinda, kuna anayekupigania, kuna anayebariki kazi za mikono yako.
Umeze uko uri kuko ufise uwukuzitiye, ufise uwukuzigamye, ufise uwukurinze, ari uwukugwanira, ari uhezaga ibikorwa by'amaboko yawe.
Sio mwingine, ni Mungu aliye juu.
Si uwundi, ni Imana iri hejuru.
Shetani akamwambia Mungu, nimemuona, lakini unataka kumjisifia bure tu.
Satani abwira Imana, namubonye, ariko ushaka kumwishimira ubusa.
Kwanza unamulinda yeye na nyumba yake wanalindwa.
Ubwa mbere uramuzigamye, we n'inzu yiwe barazigamye.
Aha, kumbe shetani anajua kama Mungu anatulindaka.
Kumbe Satani arazi ko Imana ituzigama mu gihe tuvyamye kandi tukavuka, mu gihe turiko turagendagenda.
Tunapolala, tunapoamka, tunapotembea. Neno la Mungu linaniambia hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
Ijambo ry'Imana rirambwira intambuko z'umugororotsi zirongorwa n'Uhoraho.
Usiogope, USIMWACHE Mungu juu ya majaribu.
Ntutinye, ntureke Imana kubw'ibigeragezo,
Anakulinda.
irakuzigamye.
Shetani anamwambia Mungu, kwanza unamlindaka yeye na familia yake wanalindwa.
Satani abwira Imana, ubwa mbere uramuzigamye, we n'umuryango wiwe wose barazigamye.
Cha pili, unabariki kazi za mikono yake.
Icya kabiri, warahezaga ibikorwa by'amaboko yiwe,
Atakosaje kukucha wewe, kukupendeza wewe?
yobura gute kukuba wewe Uhoraho?
Shetani mara nyingi anatujidanganyaka eko.
Satani kenshi aratwihendako,
Anawazia kama tunampendeza Mungu kwa sababu ya vile tulivyo navyo.
yibaza yuko tubera Imana kuko birya dufise,
Anawazia kama tunamfuata Yesu kwa sababu ya mikate.
yibaza yuko dukurikira Yesu kubw'umukate.
Wale ambao wameamini, wamepanda kiroho, hawafuataki mikate ya Yesu, bali wanafuata Bwana anayezalisha mikate.
Oya, barya bizeye bakaduga mu mpwemu ntibakurikira imikate ya Yesu, ariko bakurikira Uhoraho avyaza imikate.
Utanisikia tu.
Uraza kunyumva.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Mungu anamwambia shetani, walikuwa katika mazungumzo.
Imana ibwira Satani, bari mu kiganiro, Imana ibwira Satani, genda, byose biri mu maboko yawe, ari mu isi, ndaguhaye uruhusha, genda umukoreko, ukoreko kuri byose, ariko umutima wiwe, umushaha wiwe ntubikoreko.
Mungu anamwambia shetani, nenda, vyote viko mikono yako, iko duniani, nakupa ruhusa uende umuguse, ubiguse vyote, lakini roho yake, nafsi yake usiiguse. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Fikiwa kiwango cha kutapiwa na Mungu.
Shika mu rugezo rwo gushimirwa n'Imana.
Aliyekomaa kiroho anasifiwaka na aliyemuita.
Wakuze mu mpwemu arashimirwa n'uwamuhamagaye.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Shetani akaenda, cha kwanza akagusa kondoo za Ayubu na ng'ombe za Ayubu na ngamia za Ayubu, utajiri wa Ayubu akamaliza.
Satani aragenda, icya mbere akora ku bitungwa vya Yobu byose, ubutunzi bwiwe bwose araburangiza.
Akagusa watoto wa Ayubu akawamaliza.
Akora ku bana ba Yobu arabarangiza.
Akarudia kwa Mungu.
Agaruka ku Mana.
Nilisoma neno la Mungu.
Nasoma ijambo ry'Imana.
Shetani anarudi kwa Mungu.
Satani agaruka ku Mana.
Mungu anajisifia tena kwa Ayubu, anamwambia bado ni mkamilifu, bado ni mwelekevu, bado ananiheshimu.
Imana kandi iramwishimira Yobu, aracyanyubaha, aracyanyubaha, aracyanyubaha.
Shetani ati nipe tena ruhusa.
Satani ngo mpa kandi uruhusha.
Mungu akamwambia uende uguse mwili wake, lakini usiguse roho yake.
Imana iramuha kandi uruhusha, genda ukore ku mubiri wiwe, ariko ntukore ku mutima wiwe.
Aliporudi kugusa, Ayubu alibaki mwaminifu mbele za Mungu.
Agarutse kumukorako, Yobu aguma atunganya imbere y'Uhoraho.
Imagine, sijui ilichukua siku ngapi, lakini Biblia nimesoma, mmoja alikuwa akileta habari, angaliki anasema, mwingine anakuja na habari, angaliki anasema, mwingine anakuja na habari, angaliki anasema.
Iyumvire, sinzi byafashe iminsi ingahe, ariko Bibiliya nasomye, umwe yazana inkuru akiriko aravuga, uwundi akazana inkuru akiriko aravuga, uwundi kandi akazana inkuru akiriko aravuga.
Wajumbe 4 wakafuatana kumletea habari mbaya, lakini Ayubu hakumuacha Mungu.
Abatumwa bane barakurikirana kumuzanira inkuru mbi, ariko Yobu ntiyasize Imana.
Haleluya.
Amen.
Usimwache Mungu.
Ntureke Imana.
Unakutana na vita ni kweli.
Urahura n'intambara n'ivyo.
Unakutana na majaribu ni kweli.
Urahura n'ibigeragezo n'ivyo.
Aliyekomaa kiroho hakimbiaki jaribu, anapitaka ndani ya jaribu.
Ariko uwakuze mu mpwemu ntahunga intambara, ariko azicamwo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninazungumza na mtu mmoja ambaye yuko katika majaribu, na sijui ni majaribu yake ya aina gani, lakini na hapa amekuja ndani ya kanisa,
Ndiko ndavugana n'umuntu umwe ari mu bigeragezo. Sinzi nimba ibigeragezo ko aracamwo bimeze gute, ariko ndazi ko yaje ngaha mw'ishengero.
na hapa amekuja ndani ya kanisa, moyo wake unavuja damu, moyo wake unavuja machozi kwa sababu ya yale ambayo anayapitia.
Ndazi ko yaje ngaha mw'ishengero. Umutima wiwe kuva amaraso, umutima wiwe kuva amosozi kubwo ivyo ariko aracamwo.
Lakini acha nikutie moyo, Mungu ameandaa hili neno ili ukitoka hapa utoke umetengenezwa na uwe shujaa, wala usikimbie, ubaki hapo hapo.
Ariko reka ndagutera intege. Imana yateguye rino jambo kugira niwava ngaha uve ngaha watunganijwe kandi ube umuhizi, ntuhunge, ugume ngaho nyene.
Mungu atakubadilishia ushuhuda ukiwa katika hiyo hiyo nafasi.
Imana iraza kuguhindurira intahe aho nyene uri.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jaribu linatoka wapi?
Ibigeragezo biva he?
Majaribu yanatoka kwa shetani, ndiye anasukuma majaribu kwetu.
Ibigeragezo biva kwa Satani, niwe arungika ibigeragezo kuri twe.
Na njia ya pili ya majaribu,
Kandi inzira ya kabiri y'ibigeragezo,
tunajaribiwa kulingana na tamaa zetu wenyewe.
tugeragezwa bivanye no gushaka kwacu twebwe, biciye mu gushaka kwacu twebwe, Shetani arabicamwo akatugerageza.
Kupitia tamaa zetu shetani anapitia ndani, anatujaribu. Katika dunia hii
Muri iyi si turimo,
tuko katika sehemu ya shule,
turi mu kibanza c'ishure,
na tuna walimu ambao wanatutengeneza.
kandi turafise abigishwa badutunganya,
Tuna mwalimu mwema na tuna mwalimu mbaya.
turafise umwarimu mwiza kandi n'umwarimu mubi.
Mwalimu mwema ni Mungu wa mbinguni, yeye anatupima.
Umwarimu mwiza ni Imana yo mw'ijuru, we aratugeza.
Mungu hamjaribu mtu, Mungu anapima mtu ili aone kama tumekamilika.
Imana ntigerageza umuntu, ariko Imana irageza umuntu kugira abone yuko dutunganye.
Mwalimu mbaya shetani, yeye anatujaribu, na lengo lake kutujaribu, anataka tumuache Mungu, anataka tuutupe msalaba, anataka tukimbie kazi za Mungu, anataka tukimbie huduma.
Umwarimu mubi rero Satani, we aratugerageza, kandi intumbero yo kutugerageza ni yuko tureka Imana, dute umusaraba, duhunge ibikorwa vy'Imana, duhunge ibango, ndagutera intege wewe uriko uraca mu bibazo, uwo wizeye yasize avuze uko, nimba we yaranesheje nawe uzonesha.
Na kutia moyo wewe ambaye unapitia shida, yule uliyemwamini aliacha anasema hivi, kama yeye alishinda na wewe utashinda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nataka tuingie katika somo letu rasmi.
Shaka yuko twinjira rero mu cigwa cyacu.
Tufanye nini ili tuweze kushinda majaribu?
Dukora iki kugira tuneshe ibigeragezo?
Maana majaribu yapo na hatuna nafasi ya kuyakwepea.
Kuko ibigeragezo birahari, nta handi hantu ho kubihungira.
Tuko katika dunia ya dhambi, tuko katika dunia ya mateso, na kwa Mkristo ni lazima apitie majaribu.
Turi mu isi y'icyaha, turi mu isi y'imibabaro, kandi ku mukristo ni ngombwa yuko aca mu bigeragezo.
Ukiona mtu anakuambia mimi niko salama, niko salama, huyo mtu uwe na mashaka na wokovu wake, kwa sababu maisha ya wokovu
Ubonye umuntu akubwira yuko je ndatekanye, ndatekanye, uwo muntu ugira ugukekeranya ku gakiza kiwe, kuko ubuzima bw'agakiza ni ubuzima bw'intambara, umunsi ku wundi urengana iki ugahura n'ikindi ejo.
ni maisha ya vita, siku baada ya siku. Unavuka hili, unakutana na lingine kesho. Lakini sasa tufanye nini ili tuweze kushinda majaribu?
Ariko dukora iki kugira tuneshe ibigeragezo?
Tuko pamoja?
Turi kumwe,
Wale tuko pamoja tufanye hivi.
abo turi kumwe dukora, Imana ibahezagire.
Bwana awabariki. Tufanye nini ili tuweze kushinda majaribu?
Dukora iki kugira tuneshe ibigeragezo?
Kuna hatua 7
Hari intambwe indwi
ambazo zipo za kuweza kukusaidia
zihari zishobora kugufasha
ili ufikie ushindi,
kugira ushikire intsinzi,
uvuke majaribu ukiwa na ushindi.
urengane ibigeragezo ufise intsinzi.
Tuko tayari kuzisikia?
Turiteguye kuzumva,
Wale tuko tayari kuzisikia?
turiteguye kuzumva.
Oho. Hatua ya kwanza
Intambuko ya mbere
ipo katika kitabu cha Ayubu hapo hapo,
iri mu gitabo cya Yobu ngaho nyene,
sura yake ile ya kwanza.
igice cya mbere.
Ayubu sura yake ya kwanza
Ayubu igice cya mbere, Yobu igice cya mbere,
mstari wake wa 21.
umurongo wa 21.
Ayubu sura yake ya kwanza mstari wake wa 21 hadi 22.
Yobu igice cya mbere umurongo wa 21 na 22.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi,
Ati: navuye mu nda ya mama nambaye ubusa,
nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
kandi nzosubira mu nda y'isi atacyo nambaye.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa.
Uhoraho niwe yagavye, kandi Uhoraho niwe agaburuje.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Uhoraho nirishemagizwe.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumuwazia Mungu kwa upumbavu.
Muri ivyo vyose Yobu ntiyakoze icyaha cyangwa ngo aherereze amafuti ku Mana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatua ya kwanza ya kuweza kushinda majaribu
Intambuko ya mbere yo kunesha ibigeragezo ni uguhimbaza Imana.
ni kumtukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni kumtukuza Mungu.
Ni guhimbaza Imana.
Kwa wengine usemi, ni kumshukuru Mungu, ni kuinua sifa za Mungu, ni kuinua ukuu wa Mungu.
Mu yindi mvugo ni gushima Imana, ni ukuduza amashimwe imbere y'Imana, kuduza ubukuru bw'Imana.
Shetani alijua anamnyang'anya Ayubu mali, watoto, mwili wake.
Satani yibagiye ko yatse Yobu ubutunzi, abana,
Alikuwa anajua kama atakufuru.
yiyumvira yuko aza kurogota ku Mana, yibaza yuko aza gutuka Imana,
Alikuwa anajua kama atamtukana Mungu. Alikuwa anajua kama atafanya dhambi.
yari yibaza yuko aza gukora icyaha,
Lakini kumbe alipotea njia.
ariko kumbe yaratakaye inzira.
Ayubu badala ya kunungunika, Ayubu akapiga magoti akasujudu.
Yobu hako yo kwidodomba, yarapfukamye arasenga,
Alivua joho yake, alivua joho yake, akararua mavazi yake, akanyoa nywele zake, akashuka mbele za Mungu, akamsujudia Mungu, akamwambia, nilikuja duniani niko uchi.
yarakuye impuzu yiwe, arakura impuzu ziwe, arakura umushatsi wiwe, arapfukama imbere y'Imana, arahimbaza Imana, abwira Imana: naje mu isi ngaragara.
Kwa wengine usemi, sikuja na watoto, sikujaga na mume, sikujaga na mali.
Mu yindi mvugo, sinaje mfise abana, sinaje mfise umugabo, sinaje mfise ubutunzi.
Nani anazaliwaka navyo mikononi?
Ninde yaje abifise mu maboko?
Tunavikutaka hapa, tutaviacha hapa.
Tubisanga ngaha kandi tuzobisiga ngaha.
Akaelewa, hii ninapitia ni passage tu, lakini anayestahili kutukuzwa sio shetani, ni Mungu.
Aratahura ibi ndiko ndacamwo ni inzira gusa, ariko ukwiye gushimwa si Satani, ni Imana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Uhoraho nirishimwe.
Alinipa yeye, ananinyang'anya yeye.
Niwe yamaye kandi niwe abitwaye.
Hakumuona shetani, aliona Mungu.
Ntiyabonye Satani, yabonye Imana.
Katika majaribu yako usione kama shetani anakushambulia.
Mu bigeragezo byawe ntubone yuko Satani ariko aragutera, ariko raba yuko Imana niyo yavyemeye.
Ona Mungu ameruhusu upitie. Maana kama haruhusu shetani hawezi akapitia.
Nimba atavyemeye, Satani ntavyo ashobora kucamo.
Kama Mungu haruhusu afungue mlango, shetani hawezi kukujaribu.
Nimba Imana itemeye kugura imiryango, Satani ntashobora kukugerageza, kuko turazigamwe kandi ingabo zituzigamye ni nyinshi cyane, baratugwanira, baratuzungurutse, baratuneshereza.
Maana tunalindwa na majeshi wanaotulinda ni wengi sana, wanatupigania, wanatuzunguka, wanatushindia.
Mu gihe tugeragejwe, ntiwidodombe, vuga ubukuru bw'Imana.
Unapojaribiwa usilalamike, tangaza ukuu wa Mungu.